Kiongozi wa ODM Raila Odinga leo amepeleka kampeni ya Azimio la Umoja eneo la Nyandarua, ambapo ameshauriana na viongozi pamoja na wananchi kuhusu jinsi ya kuimarisha kampeni ya kumpeleka Ikulu ifikapo Agosti. Raila ameahidi kuwasaidia wakulima katika eneo la kati kuimarisha mazao yao, kujenga viwanda na kuwatafutia masoko ya kimataifa. Nimrod Taabu anaarifu.
Kwa mara nyingine tena, kiongozi wa ODM Raila Odinga alifika katika eneo la Mlima Kenya, safari hii katika kaunti ya Nyandarua kupigia debe Azimio la Umoja. Raila aliyeandamana na baadhi ya viongozi kutoka eneo la kati akitoa ahadi ya kushughulikia kilimo eneo la kati.
Farming is always subsidized because we must have food security. Our country must be self-sufficient in terms of food production. Hapo ni sababu sisi tutahakikisha kwamba gharama ya yale inputs zinarudi chini ili wakulima waweze kupata haki yao kulingana na jasho yao.
Raila ameahidi kuanzishwa kwa vituo vya kuhifadhi mazao, viwanda pamoja na kuwatafutia wakulima wa eneo hili soko la mazao yao nchini na kimataifa. Aidha, amewakejeli wapinzani wake akisema sera yake itakuwa ya kuimarisha maisha ya vijana wala sio kuwanyanyasa na mikakati iliyopitwa na wakati.
Mpaka we think out of the box, tuangalie private sector, sekta ya kibinafsi, pale ndio kazi itapatikana mingi zaidi. Ndio sababu tunataka kuona kama tunajenga viwanda.
Viongozi walioandamana naye walimsuta naibu rais anayewania urais wakisema hana tajriba inayofaa kwa uongozi.
Uongozi unataka unyenyekevu. Wale wanajipiga vifua wakizunguka hapa wakitukanana, wajue ya kwamba kiongozi anatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wakati baba na Uhuru walilete BBI na wakalete mambo ya kusaidia watu ya hapa ya one man, one vote, one shilling. Nani alipinga? Nani alipinga? Nani alipinga? Wakati anapinga amesema ya kwamba hawa watu wamekuja wanataka kubadilisha katiba, wanataka kugawa vyeo na mamlaka. Sasa nani anagawa vyeo na mamlaka sahi? Nani amegawana na Mudavadi na Wetangula? Ni baba ama ni Uhuru?
Viongozi kutoka eneo la kati wanasema wanajuta kutofautiana na Raila hapo awali na kuahidi kumfanyia kampeni kabambe.
Nyinyi hapa watu wa Nyandarua muunge mkono Azimio.
Iwa hapa ni vizuri tuseme ukweli. Tumesema uongo mingi about you. Ukweli. Tumesema mambo mengi, tukakuwekelea mambo mengi ya uongo. Leo tukiwa hapa Nyandarua, mimi nataka tu tuombe baba msamaha.
Na wewe. Tutatembea pamoja, tutakushikilia, tutahakikisha vile tunasema hapa kwa kaunti ni twahutia karurigi.
Kama hiyo ANC na wengine wakienda huko wanapokelewa kama principals. But the people from our region are being treated as second class. Lakini tulipokuja kwa baba akasema kuja tu vile mlivyo. Kama mko PNU kuja, kama uko UPF kuja.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.